Hospitalini tunapoenda kwamba hatuhesabiki kama kweli ni watu ambao tunaishi katika Tanzania. Unaenda pale Tanzania kwa hospitalini utakuta wahudumu ndio wako kwenye kuchati simu, wagonjwa mnahangaika, mgonjwa anagaagaa pale, wao hawana habari. Alafu vile vile utakuta wanasema kwamba kanunue dawa. Sasa hizo dawa hospitalini hazipo, mbona utakuta kwenye maduka ya binafsi dawa zipo, wenyewe wanazikuta wapi wa binafsi?
Huduma kwa wateja hakuna. Ukifika wa manesi, madaktari, baada ya kuhudumia wagonjwa wanachati tuna simu muda wote. Yaani anamtibia mpaka wakati wewe. La pili, anasema wakifika huko dawa hakuna hospitalini. Wakati taarifa nilizokuwa nazo upatikanaji wa dawa mpaka jana nililotewa ni asilimia zaidi ya 90. Wananchi wanasema dawa hakuna hospitali. Mpe mic.
Dr. Steven Kaogo, kaimu mganga mkuu wa halmashauri ya mji Tunduma. Naomba nianze na hili la upatikanaji wa dawa. Ni kweli kama nilivyosema, mpaka jana ilikuwa ni 92% kwa halmashauri ya mji Tunduma. Lakini kwa utaratibu wa dawa tunaposema 92% ni kwamba dawa zinaenda kwa level, yani kwa ngazi za vituo vyetu tulivyo navyo. Kwa vituo vyetu tulivyo navyo kwa huku, dawa tulizonazo ziko 97%. Lakini ukienda kwa uhalisia kwamba mgonjwa anaweza kaja, ugonjwa wake ni wa dawa ambao ni itakuwa itolewe labda kwa ngazi ya mkoani au rufaa. Ile dawa sio rahisi sana kuipata kwa vituo vya kwetu hivi vidogo. Ndio hivyo. Lakini mara nyingi tunawashauri kwamba sasa mgonjwa inawezekana ameshatumia hizi dawa ambazo zipo kwa level ya kwetu. Kwa vituo vyetu zahanati, vituo vya afya, dawa ambazo zilizopo ndio hizo ambazo zipo madukani. Kwa unakuta mteja ameshanunua, ameshatumia dawa kutoka madukani, amekuja anaumwa na tatizo hilo hilo na dawa zilizopo kituoni labda ni hizo hizo. Sasa daktari anataka ambadilishie dawa kuwa dawa ya juu ambayo haiwezi kupatikana kwa ngazi ya vituo vya huku kwetu chini. Ndio hapo inapokuja sasa kwamba inatakiwa ununue dawa au yani hiyo dawa utaambiwa haipo. Lakini ukiuhalisia dawa inaweza kuwa ipo ambayo umeshaitumia, ambapo sasa haitakuwa na maana tena kurudia kutumia dozi nyingine wakati tayari ushaanza kutumia kutoka nyumbani. La pili, kwamba madaktari na manesi wanakuwa na chati na huduma hazitolewi, siwezi kulipinga, lakini naomba mheshimiwa nilichukue ili tukalifanyie kazi.
Muelewa? Basi mniazime masikio. Amesema hivi, kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma za afya vina ngazi mbalimbali. Tuna zahanati, tuna kituo cha afya, tuna hospitali ya wilaya, tuna hospitali ya mkoa, hospitali ya kanda na hospitali ya taifa Muhimbili. Na ikishindikana hapo, nje ya nchi. Maana yake kuna dawa zinapatikana Muhimbili tu, Mbeya kanda hazipo. Na kuna madaktari wako Muhimbili tu, Mbeya kanda hawapo. Na kuna dawa zingine zinapatikana India, China, Marekani, Tanzania hakuna. Na kuna dawa zingine zinapatikana hospitali ya kanda Mbeya, pale ukija Vwawa hospitali ya rufaa ya mkoa hakuna. Na kuna dawa zinapatikana pale kwenye hospitali ya rufaa Vwawa, hapa Tunduma hakuna. Ndio maana tuna ngazi za, ndio maana mnapewa referral. Ukienda zahanati ugonjwa wako ukishindikana, unaambiwa nenda kituo cha afya. Kituo cha afya kishindikana, unaambiwa nenda hospitali ya wilaya. Ni kwa sababu kuna wataalamu waliokuwepo pale zahanati hawana ujuzi wa kuweza kutoa dawa hizo ambao wewe ugonjwa wako unao. Kwa hiyo sio kila mgonjwa ukifika zahanati Utakutana pale daktari, vipimo vyako vya ugonjwa wako kwanza vipo, hata vipimo havipo. Sio kila ukienda kwenye zahanati utakutana na daktari anajua ugonjwa wako. Ndio maana pale anakuandikia nenda hospitali ya juu, na upatikanaji wa dawa ni hivyo hivyo. Kwa hiyo ukienda kwenye zahanati sio dawa zote zipo pale, hapana. Pale zipo dawa, tunaposema 90% ni dawa zenye sifa za kuwepo kwenye zahanati ndio zipo. Sasa inawezekana pale umekwenda wewe na ugonjwa wako ni mkubwa ambao dawa pale hakuna. Kwa nini kwenye duka la dawa dawa zipo, lakini duka la dawa lenyewe linaweka dawa zote? Kwa sababu lenyewe halina masharti. Dawa ya zahanati, ya kituo cha afya, ya Muhimbili, ya Mbeya, ya Vwawa, zote zipo. Ndio maana ukienda kwenye duka utapata dawa zote. Na yote serikali tumeweka hivyo kwa kuondoa changamoto hizo. Kama ugonjwa wako wewe labda ni mkubwa, dawa hamna kwenye zahanati, basi kiwepo kituo mbadala, unaweza kupata hizo dawa. Hiyo ndiyo lugha aliyokuwa anaizungumza daktari wetu, ambaye ndiyo lugha sahihi. Nini serikali tumefanya? Ndiyo maana tumejenga hospitali hii ya halmashauri ya Tunduma, ili zile dawa ambazo ilikuwa hazipatikani Tunduma uje mpaka Vwawa, badala yake usije Vwawa, zipatikane hapa Tunduma. Madaktari ulikuwa unatakiwa wafuate kule Vwawa, sasa uwapate hapa Tunduma. Na mimi leo nilivyokuja nilidhani kwamba hii hospitali imeshaanza kutoa huduma, na wakati hela zote tumeshaletewa, vifaa tumeshaletewa, na mara ya mwisho mwezi mmoja uliopita Mheshimiwa Rais ametuletea zaidi ya shilingi bilioni 5 na milioni 500 kwa ajili ya vifaa tiba hospitali hiyo ianze kazi. Nitoe maelekezo mkuu wa wilaya na ulisimamie hili. Ndani ya mwezi mmoja hospitali ile ianze kufanya kazi, ili tuondoe changamoto hiyo ambayo wananchi wanafuata Vwawa na ukosefu wa dawa zile zingine.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.